Wazazi wamebariki wewe kuolewa.
Yeah. Kwa sababu mambo ya kuolewa haya ni mtu mwenyewe na ni mtu anavyotaka. Hata akinioa mimi nitafanya shughuli yoyote pale kwake, kila kitu mimi nitakifanya.
Karibu tena mtazamaji wa JSTV Show. Show yetu mara nyingi inakuburudisha, inakuelimisha, lakini pia huwa tunakemea mambo ambayo yanakuwa sio mazuri, ambayo yanaweza katokea kwenye jamii zetu, hususan jamii za Kiafrika. Lakini nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kupitia Instagram, huko tunapatikana kama Bongo Touch, lakini pia ukiingia Instagram unaweza ukatucheck kupitia JSTV Show, tunapatikana hivyo. Sasa bwana, nimekutana na mambo mengi sana na leo niko na kijana Benjamin hapa ambaye kiukweli niliposikia story yake kwamba anataka kuolewa kama bango lake ambavyo linasema, nilikuwa na maswali mengi sana. Nikajiuliza, haimshtui yeye mwenyewe kwa nini ameamua kuchukua uamuzi kama huo wa kutembea na kusema kwamba anataka kuolewa, na tunafahamu ni mwanaume na ni kijana ambaye bado ni kijana kabisa, damu ni mbichi na mambo mengi sana ambayo nilikuwa najiuliza. Nikasema sio mbaya kama nikimtafuta kwenye kipindi chenu pendwa cha JSTV Show nizungumze naye tufahamu sababu ni nini, chanzo kimeanzia wapi, kwa sababu kila mmoja huwa ana sababu ya kufanya jambo lake. Tuungane mwanzo mpaka mwisho. Kijana Benjamin, mambo vipi?
Yes. Poa poa kabisa.
Kwema?
Kwema.
Bango lako linasema nataka kuolewa, namba za simu, afu chini ukaandika pengo_official, mtanipata IG kwa mtandao huo, yani Instagram.
Yeah.
Asante. Napenda kwanza kufahamu we ni mzaliwa wa wapi? Malezi yako haswa umekuwa ukiwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Okay.
Nimezaliwa Mbeya, nimezaliwa Mbalizi.
Mbalizi.
Yeah, nimezaliwa Mbalizi, nimesoma soma kidogo pale mpaka darasa la 4 ndo nimesoma sana hapo.
Okay.
Nikasoma soma tena nikamalizia mpaka darasa la 7 pale ndo nilikuwa nimemaliza kusoma kabisa. Mwisho wa siku nikahamiaga mjini Nzovwe.
Okay.
Kwa nimekulia kulia sana Nzovwe.
Kwa hiyo Mbalizi ni kijijini kuliko Nzovwe.
Sio kijijini, ni mji tunaita mji mdogo.
Mji mdogo.
Mji mdogo ila sio kwamba kijijini.
Nzovwe ndo pamechangamka.
Na yenyewe maana ukishapita ule tunasema daraja lile la Mlima Iwambi, ukishavuka ina maana uko unaingia mjini.
Wami. Okay.
Iwambi, Mlima Iwambi.
Iwambi. Okay.
Yeah, ukitoka Mlima Iwambi tu hapo unaingia huku, yaani ukivuka tu huku mjini, huku mji mdogo basi.
Okay.
Yeah.
Wazazi wote wapo au?
Wazazi wote wapo wazima kabisa. Wapo Mbalizi, wote wapo.
Baba, mama. Yaani familia yako kiujumla, we ni wangapi kwenye familia yako?
Mimi wa pili.
Wa kwanza ni wa kike au wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
Kwa hiyo baba yako amefanikiwa kupata wanaume.
Yani after short sisi tuko watatu nyumbani kwetu, wote ni wa kiume.
Wote ni wa kiume.
Yeah.
Okay. Darasa la nne ndo darasa lako ambalo umesoma sana.
La nne nasema nilipiga piga, nilisoma soma, lakini mwisho wa siku nikaona nimalizie tu kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nakulia na ambayo nakalia.
Mwaka 2000 na ngapi umeacha shule?
Yani hata nimesahau sasa hivi sijui 2000 na ngapi.
Okay.
Ni muda sana nimesahau, ni muda muda.
Ni muda sana. So baada ya kuacha shule ulikuwa unajishughulisha na nini?
Nilikuwa nafanya tu kazi ya kulishalisha kuku kwa watu, nimefanya kazi hiyo, nimeshalisha kuku, lakini hapo hapo nikiwa napenda mambo ya sanaa sanaa.
Okay.
Yeah, nilikuwa nafanya mambo ya sanaa, ni mwigizaji, nilikuwa naigiza na nimeigiza vimeo vingi vingi, movie nyingi nyingi ambazo nimeigiza kwa Mbeya Mbeya pale sana, sio kidogo.
Wanakufahamu. Okay.
Yeah.
Na kipindi chote hicho ulikuwa unapata pesa zozote za kuwasaidia wazazi wako?
Naweza nikasema bado. Bado ile isipokuwa kwamba ukipata kidogo lazima tu, yani siwezi nikasema kuna pesa kwa sababu kuna kitu tunasema ni kidogo umetoa kwa mzee, ile ile sio pesa, ile unasema ni kwamba ni kitu tu nimefanya tu basi.
Okay.
Kwa siwezi kuzungumzia kitu kama hicho, ila ni vitu vidogo sana.
Ulipigwa
Kwa nini?
kwa sababu ya hilo pengo?
Ili sikupigwa.
Tupe historia kidogo mpaka.
Yani ili pengo langu, unajua mimi ni mwana sanaa, ni mwigizaji kama nilivyokuambia, pia ni mwimbaji. Kwa hiyo nilikuwa nilienda sehemu moja, nimetoka kanisani Roma siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni Christmas usiku. Kulikuwa kuna mkesha sehemu, kwa hiyo tukaenda kurukaruka pale, sasa mimi narukaruka hizi serikasi. Kwa hiyo nilikuwa kuna spring fulani za mikononi hivi unazunguka unaruka, kwa mwisho wa siku nikapiga chini basi.
Okay.
Kuanzia siku ile ndo jino likatoka na mimi kuanzia siku ile ndo nikaanza kuitwa Pengo mpaka na sasa.
Jino likatoka.
Natumia jina Pengo hilo hilo.
Okay, ndo pengo.
Yeah.
Okay.
Kwa hata mtu jina langu limebaki Pengo hivyo hivyo.
Yaani pengo limebaki hivyo hivyo pengo. Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Unataka kuolewa.
Yeah.
Nataka unijibu maswali yangu kwa ufasaha zaidi kwa sababu kuna watu wengi sana wamekuwa na maswali mengi. Mwanaume anaolewa vipi? Inakuwaje mwanaume ambaye ni mchapakazi, kijana bado damu inachemka, ana tamaa za kuolewa. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni maswali mengi sana ambayo pia nafikiri ni vizuri zaidi wewe ukazungumza na ukawafanya pia watu wakakuelewa, kwa sababu nimekutana na comments nyingi. Kuna baadhi ya watu tayari wanakuweka kwenye masuala ya mapenzi ya jinsia moja.
Yeah.
Umeelewa? Nafikiri pia hata unakutana nazo huko.
Yeah.
Kwanza tuanzie kwa wazazi wako. Wameona hiki ambacho kinaendelea kwamba wewe mwanao Benjamin, wanafahamu labda nilijali kabisa, anatembea Dar es Salaam anataka kuolewa.
Naweza nikasema wanafahamu kwa sababu hii hapa ya mpaka nafika hapa dai, ina maana sijaanzia hapa na hili bango.
Wanafahamu. Okay, sawa sawa, kabla haujanisimulia, kwa sababu nilikuwa nataka nikuulize hilo swali pia kwamba safari yako ya kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam ilikuwa ina mipango gani na ulipanga kwa muda gani mpaka ukaamua kuja Dar es Salaam?
Yeah. Ina maana mpaka nimepanga, ina maana ni kama niseme ni karibu ni mwezi mzima ambao nilikuwa napanga kwamba lazima nije huko.
Okay.
Kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yameshatokea kule, na mimi nikasema lazima nikafanye, kwa sababu hii kitu ilionileta hapa, kwa sababu nilikuwa nimeahidiwa. Alafu ni kitu nilikuwa naifeel mimi kama mimi, nilikuwa nimeiwaza kwenye akili yangu na ni kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu tangu siku nyingi.
Sawa.
Yeah.
Tupe story ya nataka kuolewa kuanzia Mbeya, alafu tutaendelea.
Yani kuna BSS, wakati BSS wanajiandaa kuja Mbeya, nilikuwepo na idea yangu kwamba nataka kuolewa, nikaandika nyimbo inaitwa Nataka Kuolewa. Ile nyimbo niliandika kwa sababu ya Madam Rita sana sana. Sawa. Kwa baada ya kuandika ile nyimbo, siku BSS wamefika Mbeya, basi nikawa nimeandika bango langu na nimeenda pale niende kule ndani niimbe ile nyimbo Nataka Kuolewa, ili mradi tu Madam Rita afanyeje? Aisikie, kwa sababu mimi namuelewa, yani sema nampendaga, yani nampenda sana.
Na ni mama lakini mtu mzima sana.
Haijalishi, sio shida. Yaani kwamba nampenda sana. Yaani pengine hata mimi duniani nahisi nilikuja kwa sababu siku moja labda niolewe na Madam Rita. Ndio kitu nakihisi hicho.
Okay.
Kwa mwisho wa siku nikaenda pale ndani, nikaimba kidogo basi. Kwa sababu kwanza nilipotoka nje huku nje nilipata maswali mengi huko na kina Minali, niliulizwa vitu vingi sana.
Na wakati unaenda kuimba ulikuwa na bango pia?
Ya, nilikuwa na bango.
Okay.
Kabla sijaingia kule ndani nje pale Minali kanioji naye pale kuniambia bwana vipi ile bango? Unataka kuolewa au unataka kuimba? Nikasema nataka kuolewa na kuimba nataka pia.
Okay.
Sawa. Kwa mwisho wa siku akasema unataka kuolewa na nani huko ndani? Nikamwambia hata wewe mwenyewe unaweza, hata ukinioa vizuri kikubwa ufanyeje? Uwe una hela. Lakini mimi kuna mtu ambaye nilikuwa namfanyaje? Nimemtaji. So yeye baadaye akasema vipi huko ndani ukiingia, unaona dhani mwanamke gani ambaye unaona kama atakuwa sahihi kwako? Nikamwambia atanifaa kule, atanifaa Salama. Nikijua kabisa Salama si wanasema ni jeuri sana. Kwa nikasema Salama, lakini mimi kwenye akili yangu nilikuwa nimesha target kwamba nikifika kule ndani lazima nifanyaje? Yani sana sana nilikuwa nimetarget kwa Madam Rita.
Madam Rita. So ulipofika uliimba?
Ya, nilipofika pale ndani kwanza naanza na Salama. Salama alivyoniona kwanza nadhani mshipa wa ufahamu ukakata, yani mpaka nikasema amezimia sijui. Basi maana ni kama alivyoniona tu pale nilikuwa na ile bango akalala usingizi.
Hakutaka kuangalia kabisa.
Hakutaka kuangalia, yani akalala usingizi yani.
Okay.
Kina Ommy Dimpoz akawa kimya pale, ila Master J na Madam Rita ndo akawa ananioji. Sasa baada ya kunioji kwa nataka kuolewa. Ya, kwa kibenteni akasema yote inawezekana. Basi mwisho wa siku pale ndo Master J akaniuliza hata huyu anakufaa? Sasa nikaona huyu ameingia sehemu yangu ambayo nilikuwa naihitaji. Umeona, mwisho wa siku nikasema yes, Madam Rita ananifaa kabisa pale pale niliwaambia.
Okay.
Ananifaa, niko tayari kabisa, akinioa huyo itakuwa mfanya kitu cha maana cha msingi sana. Basi mwisho wa siku akasema umejipanga? Nikasema nimejipanga. Hata ng'ombe ziko nyumbani. Akaniambia wewe hapo kama umejipanga basi niletee pete. Umeona? Aliponiambia niletee pete, kama kesho yake mimi nikaja kweli. Sasa nikaenda Mbeya pale pale kabla kuja, nikaenda pale nikaona kuna utaratibu ulikuwa ni mzito kwa sababu kuna watu inabidi waingie wamalize nani zao.
Mbeya pale pale.
Sasa nikaona kama ndaharibia mipango. Baadaye nikarudi zangu nyumbani. Nikasema sasa hapa nitakiwa nijipange.
Kwanza kwenye kuimba ulipewa marks ngapi?
Yaani hamna max, yani after short, yani mimi niliimba, sikupewa max kwamba hujui kuimba, sijui ufanye nini, yani max sikupata.
Okay.
Sawa, kusema hujui kuimba wala sijui nini. Ina maana nilikuwepo tayari, niseme nilikuwa yani nimeimba tu kwamba nimeimba, nilipoona tu mimi basi, akaona labda ni talent basi. Ila hamna leo niambia kwamba hujui kuimba, kwamba sijui ukafanyaje, sijui ukachume nyanya, hapana, hamna leo sema hivyo.
Kwa hiyo haukujua kwamba kipaji chako kwa wale majaji ni kina ukubwa kiasi gani?
Unaona? Lakini yeye aliponiambia niletee pete ndo nikaona sio mbaya. Kwa sababu ameniahidi yeye mwenyewe, yuko tayari kunioa. Sawa, kama yeye anafanya masiara, nikajiongelea kule mimi mwenyewe, kama yeye anafanya masiara, basi mimi si nini?
Wewe uko serious.
Sifanyi masiara. Mimi niko serious.
Okay. Sawa. So baada ya kushindwa kumpelekea hiyo pete ambayo ulimwandalia, Pale Mbeya.
Yeah.
Safari ikaanza ya kuja Dar es Salaam.
Yeah, pale ndo nikawa nimekaa kama wiki moja. Kama wiki moja. Baadaye mwezi, niseme mwezi mzima. Sasa hapo nikawa najipanga, yani nitafute pete hiyo na mimi nauli vya hapa na pale, maana nilipanda gari ya usiku ile kuja hapo nikapata kweli nauli, nikapata gari ya usiku ile.
Okay.
Wanasema kuna kulala. Sasa gari yenyewe ikawa na mikosi yani. Kila tunapofika tunakamatwa.
Okay.
Kwa baada ya kufika siku hiyo asubuhi, kama yani mkitoka usiku wa leo mnafika asubuhi, tukafika jioni ya leo yani. Yaani kama tangu jana usiku tunafika jioni leo, usiku wa leo saa 3 saa 4 ndo tunaifika hapo. Kwa sababu tulikamatwa karibu sehemu tatu zote.
Okay.
Tukalala Makambaku, tukaja huku Morogoro pia tukakamata, tukatulia mpaka usiku ndo akaja kutuachia baada ya kutotoa hela basi.
Sawa. Watu wa Mbeya
Yeah.
unatumia dakika ngapi kuwaelewesha kwamba wewe unatakaje kuolewa?
Siwezi kusema dakika kwa sababu kuna ambao wanaelewa na wanaelewa. Sawa? Kwa sababu mambo ya kuolewa haya ni mtu mwenyewe na ni mtu anavyotaka. Ina maana ni muda wote, yani mtu, na maana mtu anatakiwa aangalie. Yeye ili aangalie, anifuatilie vizuri afu ndipo ajue kwamba huyu anataka kuolewa na anataka kwanza, mimi nataka niolewe na mwanamke cha kwanza.
Haujaandika hapa lakini.
Mimi nimeandika hivi na mimi na maana yangu.
Maana yako ni nini?
Yaani nimeandika tu hivi kwa na maana yangu kwa sababu mimi maana yangu kubwa hapa mimi nimetarget kwa nani?
Madam Rita.
Madam Rita, kwa sababu mimi ndo najua kwamba nimetarget naenda kwa Madam Rita. Hata hivi nimefika hapa Dar es Salaam najua naenda kwa nani? Naye mtafuta ni Madam Rita. Sijasema namtaka mwanaume, eti mwanaume kwamba anioe si ah.
Ni wanaume wangapi ambao wametokea wakasema wanataka kukuoa?
Yaani after short mimi nimeona tu comment nyingi kwa watu pia.
Ambao wanataka kukuoa.
Nimeona comment zao ni nyingi, ni nyingi ambao wanatuma kwamba oh bwana unaolewaje wewe sio na nini. Yaani vitu vingi, yani comment nyingi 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 sana ambazo zipo.
Okay.
Yeah.
Na wewe unazichukuliaje?
Nachukulia kawaida kwa sababu mimi nina jambo langu ambalo nalitaka, kwa sababu na mimi jambo langu ambalo nalitaka, mimi ninachokitaka sana sana ni Madam Rita. Umeona? Kwa sababu kama Madam Rita alishaniambia hivyo na pete yake na mimi nimeshaileta hapa mjini. Sasa kwa nini nipuuze?
Okay.
Kwa sijafanya mimi sitaki kupuuza.
Pete iko wapi?
Nayo hapa pia.
Unaweza tukaiona? Mtazamaji wa JsTvShow, kijana Benjamin kama umemtizama vizuri pia ana pete. Na pete ina gharama ya kiasi gani?
Hii pete nilinunua laki.
Okay. Na unahisi kidole cha Madam Rita kitaingia hapo?
Nimeenda na hisia kwa sababu mtu ukiwa unampenda unajua hata hisia yako unaweza yani hisia ikaenda tu vile, kwa sababu unavyoiona mimi naona kabisa hii.
Zinaendana.
Si unaiona mwenyewe hii na kabisa naona unaishika tu, haina kitu kibaya.
Inamtosha. Unaruhusiwa kushika? Kidole kinaweza kikaingia hapa. Isije ikawa ni pete ya majini akivaa haitoki.
Hapana, sio ya majini. Hii ni pete tu, yani upendo tu, yani pete ya uhakika ambayo haina vitu vya ajabu.
Okay.
Haina kusema sijui nimemletea kwa sababu kwamba nikimvalisha sijui kwamba ndo achanganyikiwe na mimi, hapana. Kikubwa na mimi ninachokitaka kishanioa na mimi niwe na maisha. Nionekana mimi na maisha kwa sababu nikaa na yeye najua nabadilika sana.
Okay.
Nitoke kwenye shida.
So umefika Dar es Salaam, mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi yani ya mimi walikonipokea au nilikofikia.
Sasa lengo lako ni kumpata Madam Rita, mtu ambaye unataka akuoe, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mapokezi yamekuwaje sasa kwa watu ambao umeshakutana nao? Kuna mtu yeyote ambaye amejitokeza labda kukutanisha na Madam Rita?
Yeah, naweza nikasema mapokezi ni mazuri na ni makubwa kwa sababu ni watu wengi wanatamani kunipeleka, lakini wanakuambia sasa tukikupeleka kule sasa itakuwaje? Sisi tunaogopa. Yaani wenyewe yani wananiambia ipo sehemu alafu mwisho wa siku wanasema wanaogopa.
Okay.
Hivi jana tu kuna mtu amenipigia simu pia ananiambia kuna sehemu bwana Madam Rita mimi najua aliko nikupeleke, nikamwambia nipeleke kwa Madam Rita niende. Tena mwisho wa siku namtafuta tia, nimekuwa busy bwana nitakutafuta. Yaani ina maana kwamba wao wanaogopa tena. Yaani mimi nimekuja mimi ndo kama hivi najitoa sehemu zote na kuwepo kwa sababu hiyo, lakini mwisho wa siku mtu anakuambia anaogopa tena kwenda kunionyesha ambako yuko Madam Rita. Na maana mimi ningekuwa najua alipo Madam Rita mpaka sasa hivi. Na maana mimi moja kwa moja ningeenda.
Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 26 sasa hivi.
26. Madirekta wangu mnaweza mkaniambia Madam Rita ana miaka mingapi? Anaweza akawa anacheza kwenye 40 nao, kwa sio? Haujaamua kupambana kwenye kipaji chako cha kuigiza na kuimba
Hamna. Sio kwamba sijaamua.
ili utafute pesa afu baadaye uende kwa Madam Rita ukiwa na range?
Unajua siku zote usitake kwanza uwe na kitu ndo mtafute mtu.
Okay.
Unaweza ukawa huna kitu afu vitu vingine ukavipatia kwa mtu. Kwa sababu na mimi kama nina kipaji, ninaweza kuigiza pia nina uwezo wa kuimba, kwa sababu yule pale ni mtu ambaye yeye mwenyewe anafuatilia talent na maana. Ndio maana hiyo mambo ya BSS na maana anaangalia ana talent yake ambayo anaitembelea, anakuza, tuseme anakuza vipaji. After short tuseme, kwa sababu kila mwaka lazima watu wafanyeje? Wajiandae kwa sababu ya BSS.
Kwa hiyo nikipiga mahesabu na maana hawezi kushindwa kunimanage mimi, kwa sababu hata akinioa mimi nitafanya shughuli yoyote pale kwake, kila kitu mimi nitakifanya, nitakuwa yani chochote nitafanya anachokitaka yeye.
Mm.
Lakini kikubwa hawezi akaniacha hivi hivi, najua kwa sababu sasa bwana wewe unaigiza, unaimba. Sasa hapa bwana wangu hivi na hivi, kwa mwisho wa siku ananiingiza kwenye misingi mizuri, mwisho wa siku nawika.
Kuna vijana wote ambao unawafahamu wewe ambao wameolewa?
Vijana waliolewa.
Mm.
Yani ukizungumzia hilo neno ni neno ambalo naweza nikasema wapo. Hata kama siwafahamu wapo, hata kama wapo ambao wanatuangalia hapa najua wapo wengi. Naongea hilo kutoka moyoni kwa sababu naelewa.
Okay.
Unaweza ukaoa mwanamke, unahisi umeoa mwanamke yuko ndani, lakini mwanamke ndo anakulea wewe mwanaume.
Mm. Mm.
Sasa wewe mwanaume afu unajisifia kama umeoa. Wewe si ndo umeolewa? Maana kila kitu ni mwanamke. Ndio nyumba ile pale inaonekana, unaonekana wewe mwanamke umeoa, anaonekana mwanamke ameolewa na wewe jamaa. Lakini jamaa unalelewa kila kitu.
Lakini kwa maadili ya Kitanzania hakuna sehemu ambayo imewahi ikahalalishwa kwamba mwanamke anaweza akamuoa mwanaume hata kama anamhudumia.
Sawa. Kwa hiyo ina maana hata mimi leo hii nani Madam Rita akinichukua mimi nazungumzia sasa, mimi nimezungumzia kwa kauli yangu ya peke yangu, hiyo kauli yangu mimi.
Mm.
Kama mwingine atachukua kauli yangu sawa.
Mm.
Mimi nimezungumzia kama mimi nataka niolewe na Madam Rita. Na nahisi kabisa nimeshushwa duniani ili niolewe na Madam Rita. Akinioa Madam Rita na mimi kwenye ile nyumba, ina maana mwisho wa siku watu watakuwa wananiita mimi ndo mume wa Madam Rita. Hawataniita kwamba nimeolewa.
Okay.
Si unanielewa?
Nakuelewa sana. Kuna dada pia aliwahi kutokea naye akawa anasema anatafuta mwanaume wa kumuoa. Watu wanalinganisha hayo matukio na huenda ikawa ni kiki.
Mimi sio kiki.
Mm.
Sio kiki kama yeye alikuja kwa kiki, mimi sio kiki. Mimi niko lili.
Okay.
Ndio maana nikaandika na nyimbo, na maana naenda kwa fani pia. Siendi kwa kiki, tunaenda pia kwa fani.
Okay.
Ina maana hata siku ile angenipuuza, asingeniambia niletee pete basi.
Mm.
Pengine msingeniona hata leo hapa Dar es Salaam, mkuta ni zangu mikoani huko nipo zangu tu. Naendelea kuhustle bado.
Wazazi wamebariki wewe kuolewa.
Mimi nitapompa pete lazima wabariki wazazi. Na maana pete bado hajachukua atabariki nini?
Lakini mpaka wanakuruhusu na maisha wamebariki wewe uje uolewe.
Yeah.
Na baraka zao umezichukua
Nimechukua baraka zao. Na ndio maana unaona nina bidii kweli ya kumtafuta.
na utaolewa.
Na mimi nataka nioe.
Mtazamaji wa JSTV Show, nafikiri tuna vitu vingi sana vya kuvifahamu, lakini hivi vinaweza vikawa ni vikubwa zaidi ambavyo wewe pia ulikuwa unatamani kufahamu kuhusiana na kitu ambacho tumekiandika hapo kwamba kijana anataka kuolewa. Kuna mengi ambayo ulikuwa unajiuliza, lakini kama umetizama vizuri show yako hii, nafikiri utapata kile ambacho sisi tumekimaanisha na yeye alikuwa anakimaanisha. Kijana Benjamin, ikishindikana kuolewa na Madam Rita,
Yeah. Sasa hapo na maana kwanza Madam Rita inatakiwa awe na roho ya huruma cha kwanza.
ikishindikana.
Nisikilize kwanza.
Mm.
Cha kwanza Madam Rita inabidi awe na roho ya huruma.
Mm.
Maana kwamba awe na roho ya huruma, mimi nimefika hapa saa hizi na maana namtafuta yeye. Sio kwamba atakuta anaelewa saa hizi kwamba anasubiri niendelee kutafuta tu mpaka nije nimpate mwenyewe.
Mm.
Na maana kama anajua maana manamba ya simu ndo yako hapo na kuwepo rahisi kumtafuta ni mimi.
Okay.
Inakuwepo rahisi uko wapi?
Akucheki.
Inakuwepo rahisi anaweza kanitafuta labda Instagram huko kiurahisi, anakuona inakuwa rahisi zaidi, unaona unaweza kabisa.
Mm. Akikataa kukuoa
Asizani kama anaweza kukataa. Kwa sababu aliniahidi yeye, kwa nini aniahidi? Afu anikataa.
utampeleka mahakamani?
Soma mahakamani yeye kwa nini akatae wakati yeye ndo amesema mimi nilete?
Amekataa sasa, amebadilisha mawazo.
Basi na mimi pale pale ndo tutajua nafanyaje.
Okay.
Yani pale pale.
Umejaribu kuchunguza kama hayupo kwenye mahusiano?
Yule mimi ninavyojua yuko single.
Kwa hiyo unavyojua.
Mimi ninavyojua yuko single, labda tu kama mimi hapa ndo naweza nikabadilisha mazingira.
Neno gani ambalo unawaambia vijana wenzako sasa ambao wana miaka hiyo 20, 22, 20 mpaka 20 mpaka 20 na ngapi? Kitu gani ambacho unawashauri?
Mimi ambacho nawashauri kila kijana afanye kitu ambacho anaona ni sahihi kwake.
Okay.
Asifanye kitu kwa sababu ya pengo, asifanye kitu kwa sababu ya nani, asifanye kitu kwa sababu ya fulani, afanye yeye kama yeye kwa imani yake yeye anavyoona ni sawa.
Tukumbuke hayati John Pombe Magufuli alisema hapa ni kazi tu, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee. Kijana Benjamin anakuambia fanya kile ambacho unakipenda. Nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Nafikiri hatuna la ziada mpaka wakati mwingine tena. Hii ndio sababu ya wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufollow sisi kwenye mitandao yote ya kijamii. My name is JS and this is JSTV Show.